E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kuna video hapa ya Diamond Platnumz bwana, katika harakati zake alikutana na huyu mama mtaani huko, na kiukweli huyu mama alifurahi sana kukutana na Diamond Platnumz, na anasema toka amezaliwa hajawahi kukutana na Diamond. Watu wakawa wanacheka eti mama na Diamond, mama ni mkubwa, lakini mama anasema toka amezaliwa hajawahi kukutana na Diamond. Haya bwana, sasa mama pia hapa Diamond Platnumz inavyoonekana alitaka kumpa pesa, lakini mama akakataa na akamwambia acha sijui ni nini, unajua zile. Nitakuwekea by the way video utaziangalia. Juma Lokole pia amekuja hapa na kupost hizo video, alafu anakuja na kusema kwamba kwa kweli mama kakataa pesa, hataki kabisa, yeye kafurahi tu kumuona Diamond, nyota ipo juu. Hebu tuiangalie jamani hiyo video.
Tangu kuzaliwa ndo kwanza naona na Mondi leo. Bahati iliyoje. Nyota iko juu. Tangu kuzaliwa namuona WhatsApp tu. Insta. Tangu kuzaliwa, tangu kuzaliwa. Na Barka hamna usiache hela. Yaani kukuna yeye hela tosha. Kaka tosha. Uniweshe sasa hivi. Tangu kuzaliwa ndo kwanza naona na Mondi leo. Bahati iliyoje. Nyota iko juu. Tangu kuzaliwa namuona WhatsApp tu. Insta. Tangu kuzaliwa, tangu kuzaliwa. Na Barka hamna usiache hela. Yaani kukuna yeye hela tosha. Kaka tosha. Uniweshe sasa hivi.
Huyu akaja akasema huyu dada ni dada yake Suma Lee, yule msanii mwanamuziki aliyekuwa shahe, anaishi Kariakoo, anaitwa Darehema, mjumbe wa serikali ya mtaa. Huyu akaja akasema pia kwamba na baba yako ungelikuwa unamfanyia au unamtolea intro ya hivyo ingekuwa vyema zaidi. Huyu akaja akasema ukitumia akili zako mbili ulizopewa hapa nani? Okay, hapa ameanza kutukanana. Huyu akaja akasema pia kwamba aliyemshonea Shishi lile gauni kwenye kitchen party gara afungwe. Yakaja akasema Shishi hajawahi kuachwa salama na fundi Juma, yaani shughuli zote huwa anashonewa majanga. Yakaja akasema pia kwamba na nimetoka kuzaliwa namuona kwamba toka kuzaliwa namuona huyu mwanamke ndo wa kwanza hataki pesa. Okay, maana yake hapa anasema toka yeye amezaliwa ndo anaona huyo mwanamke ndo wa kwanza kukataa pesa. Kwa sababu kwamba lakini akasema amrushie sasa hivi. Kwa sababu kwamba sio hela, video na picha. Yakaja akasema pesa haimalizi shida, ila moyo kufurahi kwa kitu ambacho ulitamani ukione kwa muda mrefu au ukipate na ukakiona na au kukipata. Kwa hiyo mimi naona dada hajaendekeza njaa, respect. Yakaja akasema punguza ushauri, kwa sababu kwamba hajashauri bali ameongea. Kwa sababu kwamba hakika hii ndo ile definition of furaha, ya furaha yetu sio pesa. Yakaja akasema tangu azaliwe hajawahi kumuona Mondi, ina maana Mondi yupo toka miaka ya 70. Yakaja akasema pia kwamba si ndo hapo sasa. Kwa sababu kwamba kwanza lazima ujue dada Rehema kazaliwa lini. Amesema hivyo akiwa na uhakika Mondi ni mkubwa kuliko yeye. Anasema kwamba hajaongea kwa bahati mbaya, mwili wake usikutishe. Kwa sababu kwamba wewe sio kweli bwana. Darehema na Mondi, Mondi awe mkubwa. Yakaja akasema Darehema ni mkubwa sana tu, sababu huyo Suma Lee baada ya Darehema kuwa kwamba baada ya Darehema kuna Huseni, alafu ndo Suma Lee anafuata, na Diamond amfikii Suma Lee hata agaregare. Yakaja akasema huyo wanasema kwamba huyo wamesema ya soda akajua 600, ukute angepewa mtaji wa pombe za kienyeji. Huyo akaja akasema pia kwamba dada Rehema kakosa hela kijinga sana, kwa sababu kwamba hauzi pombe bwana, usiongee usiovijua. Na Diamond Platnumz anamjua huyo ni dada yake Suma Lee, baba mmoja mama mmoja.
Akaja akasema pia kwamba halafu huyo hana njaa, ana nyumba za urithi kibao Dar es Salaam, Tanga na nyingine ipo hapo Kariakoo, Tandamti. Huyo akaja akasema kwamba hiyo statement ya usiache hela, mie hoi jamani. Huyo akaja akasema pia kwamba shemu kama shemu, nimechukizwa kweli na hii tabia yako ya kuzurura kwenye mitandao ya umbea. Yakaja akasema huyu mama kesho yupo Wasafi ise. Yakaja akasema pia kwamba dadake SUMA LEE huyo yule mwanamuziki aliyeimba hakunaga. Kwa sababu bibi mkubwa kashakuwa star wa mtaa huo. Anasema kwamba mkono na bega lisiguswa kabisa. Yakaja akasema pia kwamba yani hapo inakuaga kitu kidogo, ushawahi shikwa na Diamond wewe? Yakaja akasema pia kwamba Diamond ni ndoto ya kila mwanamke. Yakaja akasema pia kwamba hata mimi pia ni ndoto ya kila mwanamke. Yakaja akasema yupo kama kaamshwa usingizini vile. Yakaja akasema siku akija kuonana na mimi si ndo atazimia kabisa. Kwa sababu kwamba pesa sio muhimu sana kwenye maisha wakati mwingine. Of course. Yakaja akasema kwamba kesho yupo Lavidavi Wasafi FM. Kwa sababu kwamba nilimuona wavuvi, nilistuka sana tu. Shobo siziwe, sema ndo hivyo shobo siziwezagi. Yakaja akasema pia kwamba dada yake SUMA LEE huyu mwenye Kariakoo yake Rehema Sadiki umetisha. Kwa sababu kwamba kesho utasikia mama ameitwa Wasafi FM anaulizwa ulijisikiaje kuonana na Simba kwa mara ya kwanza. Akaja akasema pia kwamba huyo ndo mke wa kuoa sasa. Kwa sababu kwamba Darehema kachangamka jamani. Akaja akasema definition of furaha yetu sio pesa. Kwa sababu kwamba nyota iko juu. Akaja akasema anamuona WhatsApp Insta. Akaja akasema mimi nampenda sana huyo mama. Darehema hana njaa. Kwa sababu kwamba Juma Lokole tunaomba huyu mama mashamshamu hataki pesa. Kwa sababu kwamba ndo maana Zuchu hataki kumwacha. Yakaja akasema mapenzi ya dhati. Yakaja akasema huyu ndo shabiki wa kweli sasa, sio wa masirahi. Yakaja akasema pia kwamba anajidai mwenyewe. Sio ndo hivyo. Yakaja akasema kwamba tangu kuzaliwa ndo kwanza naonana na Mondi. Bahati iliyoje. Kwa sababu kwamba siku mkikutana na mimi live mtakufa bahati iliyoje. Yakaja akasema pia kwamba mama yangu mdogo huyo. Kwa sababu kwamba mama kaomba mtaa wake waheshimu kwa hili. Okay, ndo hivyo. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.